Upinzani nchini Azimio la Umoja One Kenya unapania kuandaa maandamano ya kitaifa tarehe 7 mwezi huu katika uga wa Kamkunji. Muungano huo unapinga kupitishwa kwa mswada wa tata wa kifedha wa mwaka 2023 2024. Wakizungumza katika kanisa la St Paul's ACK Lihanda katika eneo bunge la Gem, gavana wa Siaya James Orengo na mbunge wa Rarieda Otiende Amollo wameelezea kuwa siku ya Ijumaa itakuwa maadhimisho ya siku ya Sabasaba watakapozindua mikakati inayolenga kuwajibisha serikali kuhusu mahitaji ya kimsingi ya Wakenya. Aidha, wamesikitishwa na ushuru wa asilimia 1.5 utakaotozwa Wakenya kwenye mshahara yao kutekeleza miradi ya ujenzi wa nyumba nafuu. Tupate taarifa hiyo.
Muungano wa upinzani nchini Azimio la Umoja One Kenya unaandaa maandamano ya kitaifa tarehe 7 mwezi huu. Muungano huo unapinga kupitishwa kwa mswada tata wa kifedha wa mwaka 2023 mwaka 2024. Gavana wa Siaya James Orengo anasema kuwa wataandaa maandamano hayo ya kitaifa kupinga kupitishwa kwa mswada wa kifedha na kufahamisha serikali kuwa hamna aliye juu ya sheria. Hatua hii inajiri kufuatia serikali kuwatoza Wakenya ushuru wa asilimia 1.5 kwenye mshahara yao kutekeleza miradi ya ujenzi wa nyumba, jambo wanalosema linaendelea kumkandamiza Mkenya.
Hii si ya watu wadogo. Serikali hii ya Kenya ambayo inaongozwa na Kenya Kwanza ni watu ambapo wamehujumu uchumi ya Kenya na wanataka kuendelea kuhujumu uchumi ya Kenya. Kwa vyovyote wamehujumu uchumi ya Kenya. We want to say without fear of contradiction that Kenyans must stand up and fight for their rights.
Kwa upande wake mbunge wa Rarieda Otiende Amollo anasema kuwa wabunge walikataa kusikiliza kauli za Wakenya na kupitisha mswada huo wa kifedha.
In Parliament, I spoke and I told my colleagues in Parliament that they need to be reasonable, that they need to be focused, that they need to reject the finance bill. They did not listen because they have a false majority of people who have been voted. They passed it, but we're on stage 2. I'm already leading a team of lawyers in court, and we are in court even on Tuesday. We already got temporary orders. We want to confirm them. Because if the law must take its course, then that finance bill must fall.
Aidha, viongozi hao wanasema watajumuika na umma katika uwanja wa Kamukunji siku ya Ijumaa kuandaa mfumo wa maandamano ya Sabasaba. Viongozi hao kutoka mrengo wa upinzani walikuwa wakizungumza hayo katika kanisa la ACK St Paul's Lihanda katika eneo bunge la Gem katika kaunti ya Siaya. Felix Solana, Look Up TV.